Sawa. Way back wakati huko duniani huko, mi nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanakusikiliza.
Yeah. Yeah. Ndiyo.
I don't know kama unapenda kuzungumzia stori za hiyo nyuma.
Napenda kwa sababu unajua ukisema habari ya stori za nyuma nilikotoka, kwa nini napenda? Kwa sababu ndio mwanzo wangu wa kuwa hapa. So zile zinakuwa ni shuhuda kwa mtu mwingine yote ambaye ananifuatilia, anakuwa anajua kumbe inawezekana, kwa sababu Mungu hamuokoi mtu pasipo historia.
No, yeah.
Lazima historia iwepo. Ndio maana kuna Sauli mpaka anakuja kuitwa Paulo. Kwa kuna vitu vya nyuma unaona tunavijua, ndio vinatupa nguvu kwamba kumbe inawezekana. Kwa kuzungumzia habari za nyuma ni njia nzuri pia ya kuweza kumuokoa mtu mwingine ambaye bado yuko upande wa pili, anatamani kuja kwenye side B.
Oh, yeah.
Yeah.
Wakati unafanya ile kazi inaitwa Kigoli, ulikuwa na nani wakina nani?
Wakati nafanya kazi ya Kigoli nilikuwa na QJ, nilikuwa na Durayo.
Oh, yeah.
Durayo hata juzi nimekuwa naye hapo nyumbani, amenitembelea kabla hajapelekwa huko Soba. Nilikuwa naye hapo nyumbani. Kwa hiyo dada yeye anasema bwana anatamani sana mazingira ulionao sasa hivi kwa kweli yamekuwa mazuri na sisi tunatamani tuombee. Lakini QJ mpaka sasa namshukuru Mungu, kuna kipindi nilikuwa naongea naye akawa ananiambia bwana, naona na ma stress sana. Nikamwambia brother, okoka tu, mkimbilie Yesu. Hivi ninavyoongea tayari ameokoka na ameshasomea Bible College.
Oh, yeah.
Tayari ni pastor mtarajiwa.
Tutegemee vitu vingi sana.
Yeah.
Oh, yeah. Bana, karibu sana Kesse Njo Njoo. Watu hawajui pengine chimbuko la jina lako limeanzia wapi mpaka hapa sasa hivi.
Jina langu bwana la Kesse limeanza nikiwa shule ya msingi. In short, mimi siitwi Kesse. Mimi naitwa Fadhili Tweve.
Okay.
Lakini hilo jina la Fadhili halifahamiki. Nafikiri hata kwako imekuwa ni surprise sasa.
Surprise kwa mara ya kwanza najua sasa hivi.
Kwa mara ya kwanza, ya.
Yeah.
Kwa hiyo hili jina lilianzia shuleni. Unajua mimi nilikuwa ni mtu wa, wakati naimba Bongo Flava, nilikuwa mtu ambaye na freestyle sana.
Okay.
Yaani ndio maana hapo nimeingia nikasikia hii beat nilikuwa Yaani ni mtu ambaye napenda ku freestyle.
Oh, yeah.
Kwa hiyo kuna mtu mmoja akawa ananiita Kesi, wakiwa na maana hizo ng'ombe za Kichaga ambazo zinatoa maziwa mengi.
Okay.
Kwa akawa ananiita hiyo Kesi Kesi, baadaye nikaja nikaichange ikawa Kesse. Kwa before, kabla niko nakumbuka kabla sijamaliza shule ya msingi nikaanza kuitwa hilo jina. Kwa hiyo limekuwa na nguvu na ninapoingia kuimba secular music nimelitumia sana, kwa hiyo limekuja likawa limeshika sana nafasi. Kwa hata baada ya kuokoka nikajitahidi kulibadilisha, ilikuwa ngumu. Watu wakaniambia tu unaweza ukatoa hiyo mbele Kesse Boy ukaweka Kesse Njonjo, jina la mzee.
Oh, yeah.
Kwa hapo ndio ikatokea Kesse Njonjo, lakini ni jina ambalo ni miaka toka mwaka 2001 kama sijakosea.
Okay. Oh, yeah.
Kwa sababu mimi 2001 ndio nimeanza kufanya muziki.
Tuko na Kesse Njonjo yuko hapa. Muda si mrefu tutapiga naye story na track mpya na story nyingi ambazo tuko nazo. Mimi ni Yuda J.